Harmonize anaendelea kukiwasha huko USA na anaendelea kufanya show zake katika majimbo mbalimbali ya USA, na hii leo yuko ndani ya Seattle City huko Washington na anafanya poa sana na anajaza shows. Na Harmonize ni moja kati ya wasanii wa muziki ambao wanatoka hapa East Africa na wenye ushawishi mkubwa na wenye uwezo mkubwa wa kumiliki ama kucontrol stage. Harmonize ni moja kati ya wasanii ambao wana uthubutu na ni moja kati ya wasanii ambao wanakubalika zaidi katika maeneo tofauti tofauti ya hapa duniani. Japokuwa wasanii wengi wa East Africa wanatumia lugha ya Kiswahili na pindi wanapoenda katika mabara ya nje ya mabara hasa yale yanayotumia lugha ya Kiingereza hupata mapokezi madogo, lakini pia Harmonize kwa kuwa ni moja kati ya wasanii wenye ushawishi mkubwa zaidi, anajitahidi, anaendelea kujaza na anaendelea kupata mapokezi yanayoridhisha katika maeneo mbalimbali ya USA. Harmonize anaenda kufanya USA tour ya mwaka 2023 na ni moja kati ya wasanii wa muziki wa Bongo Flava ambao wanaiwakilisha vyema East Africa na Tanzania kwa ujumla. Ni moja kati ya wasanii wa muziki wa Bongo Flava ambao wanajiamini na wanajua kile wanachokifanya na wana ndoto kubwa zaidi na wana future kubwa zaidi huko mbele. Harmonize ni moja kati ya wasanii wa muziki wa Bongo Flava ambao wamehustle sana mpaka wameweza kufikia katika hiyo hatua ambayo wapo sasa hivi. Ni moja kati ya wasanii wa muziki wa Bongo Flava walioweza kufanya kazi na walioweza kupambana ili kutimiza ndoto zao from zero to hero, na ndio maana Harmonize anaonekana anafanya kazi kwa bidii. Ndio maana Harmonize anaonekana ni mmoja kati ya wasanii wa muziki wa Bongo Flava wenye juhudi kubwa zaidi katika kupush muziki wake, na ni moja kati ya wanamuziki wa muziki wa Bongo Flava ambao wameweza kuwateka mashabiki kutoka katika kila pembe ya dunia hii. So Harmonize yuko huko nchini Marekani kwa ajili ya kufanya shows mbalimbali, na wasanii mbalimbali wa Marekani wanaweza wakahudhuria show hiyo, na pengine Harmonize akaweza kufanya nao collaborations mbalimbali, na pengine Harmonize akaweza kupanda nao kwenye stage moja. Ikumbukwe kuwa ngoma ya Single Again ya Harmonize ni moja kati ya ngoma zake ambazo zinakubalika zaidi na ni moja kati ya ngoma zake ambazo ameziimba kwa kutumia lugha ya Kiingereza na ni lugha ambayo inaeleweka huko USA. So watu wanaweza wakajazana, watu wanaweza wakahudhuria na mahudhurio yakawa yanaridhisha, na watu wanaweza wakawa wamehudhuria kwa kiasi kikubwa zaidi katika show hiyo ambayo anaendelea kuifanya leo huko Seattle, ambapo Harmonize anaweza akatumbuiza katika kumbi kubwa kubwa zile ambazo zinabeba mashabiki wengi, na ni zile kumbi kubwa ambazo zina uwezo wa kubeba idadi kubwa ya watu. Mtazamaji wa Bongo News, kwa upande wa collaborations ambazo Harmonize akiweza kufanya zinaweza zikampush zaidi na zinaweza zikampeleka international zaidi, na wasanii mbalimbali wa Marekani ni kama collaboration ambayo angeweza kuifanya na mtu mzima Justin Bieber na mtu mzima Jay-Z, na angeweza kufanya na Rihanna au angeweza kufanya na Nicki Minaj. Of course hawa wasanii ni wasanii ambao wana ushawishi mkubwa zaidi huko USA na dunia nzima kwa ujumla. So Harmonize akiweza kuchanga karata zake anaweza akatafuta na akang'ang'ania collaboration kati ya hao wasanii niliokutajia. Nikusihi na nikukumbushe, kama bado hujajiunga na familia yetu ya Bongo News TV, bonyeza maandishi mekundu yanayosomeka subscribe, kisha bonyeza alama kengele ili uweze kupata notifications pindi tutakapokuwekea taarifa mpya. Bongo News TV, the best media.